Yankee White ni jina ambalo linamaanisha lile group la watu wote ambao wanafanya kazi pale White House na wanakutana na rais uso kwa uso na makamu wa rais. Kutokana na majukumu walionayo, wana uwezo wa kukutana na rais moja kwa moja uso kwa uso na makamu wa rais uso kwa uso mara kwa mara. Hili ni kundi high profile sana na limegawanyika pia katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo kwa kweli wale ni wale maafisa wanaokutana na president moja kwa moja uso kwa uso mara kwa mara pamoja na makamu wa rais. Alafu kundi la pili la Yankee White ni lile kundi la watu ambao ni wasaidizi wa hawa ambao wanafanya kazi kwa karibu na rais na makamu wa rais. Lakini pia kuna kundi la tatu kule mwishoni ambalo linafanya kazi mbalimbali pale ikulu ya White House. Ingawa vyovyote vile mtu anayefanya kazi katika ikulu ya White House Marekani ni mtu wa high profile, ni mtu wa matawi ya juu tuseme. Yeah, unajua taifa la Marekani kama tunavyofahamu ni taifa kubwa, na kwa vile ni taifa kubwa kiuchumi, kisiasa, kiushawishi, kijeshi pia na kiteknolojia, kwa vyote vile ni taifa ambalo lina siri nzito sana ambazo zinahitaji umakini mkubwa sana katika kuzitunza. Sasa nitakueleza jinsi ambavyo siri za kuanzia ikulu ya White House mpaka huko kwenye idara nyeti jinsi ambavyo zinatunzwa. Kwanza nikuambie kwamba kwa mtu anayefanya kazi ikulu ya Marekani ni lazima athibitishwe sana, ni lazima achunguzwe sana kwa utaratibu ambao unaitwaga SSBI, yani SSBI. Kirefu chake ni Single Scope Background Investigation. Ili mtu apewe majukumu pale White House lazima afanyiwe uchunguzi huu. Ni uchunguzi mgumu sana kwa sababu unahusisha kuhoji watu wote ambao wameishi kwa karibu na huyu mtu, kwa maana kwamba wazazi wake watahojiwa kwa karibu, ndugu zake watahojiwa kwa kina, halafu shule zote ambazo huyu mtu amesoma, walimu wote watahojiwa kumhusu, alafu wanafunzi waliosoma naye, alafu sehemu zote alizofanya kazi, wafanyakazi waliofanya naye kazi, mabosi waliomwajiri katika sehemu zote alizofanya kazi, performance yake itahojiwa, lakini sehemu zote alizowahi kusafiri na kwenda, watu wote aliowakuta alioishi nao watahojiwa mmoja baada ya mwingine kwa kina. Lazima kupatikane taarifa ambazo kwanza zitahakikisha kwamba huyu mtu kwanza ni raia wa Marekani na uraia wake hauna shaka yoyote. Yes, lakini pia ni mtu ambaye lazima moyo wake uwe unaipenda Marekani na kuwa tayari kuifia, ndio mtu apate ajira kwenye sehemu nyeti kama pale White House. Na mtu anayefanya kazi White House ni lazima apate security clearance ya daraja la juu, lile la top secret ambalo kwa kifupi linaitwa TS-SCI, yani Top Secret Sensitive Compartmented Information. Unajua, ngoja nikuhabarishe kitu kimoja ambacho pengine ulikuwa ufahamu ni kwamba pale Marekani wanatumia mfumo wa security clearance. Security clearance nikisema hivyo namaanisha ni hadhi ambayo mtu anapewa kutokana na majukumu alionayo yanamfanya akutane na siri za serikali mbalimbali. Sasa hizi clearance zimegawanyika katika makundi yako mengi sana, ingawa mimi nimezigroup katika makundi matatu ili wewe usichanganyikiwe sana. Group la kwanza ni lile ambalo tunaliita confidential. Ni wale watu ambao wana uwezo wa kuaccess taarifa ambazo ikitokea kwa bahati mbaya zimevuja hazina madhara makubwa sana kwa usalama wa taifa. Na watu wanaofanya kazi kwenye hii security clearance wanatakiwa wa renew clearance zao kila baada ya miaka 15. Alafu kundi la pili ni lile linaitwa secret clearance. Hili ni group la watu Marekani ambao wanapewa kutokana na majukumu walionayo, wana uwezo wa kuaccess information ambazo kama ikitokea zimevuja basi zina serious damage kwa usalama wa taifa, madhara makubwa na pengine ya muda mrefu na ya gharama kubwa kwa taifa yanaweza yakatokea. Watu ambao wana hii clearance ya secret daraja la pili wanatakiwa kurenew clearance zao kila baada ya miaka 10. Yes, lakini kuna kundi la juu kabisa ambalo lenyewe linaitwa top secret. Watu ambao wako kwenye hii top secret wana clearance ambazo zinawafanya wa access waweze kupata information ambazo kama ikitokea zimevuja, ukweli ni kwamba nchi itavunjika vipande vipande. Hapa tunazungumzia kwamba nchi itapata grave damage, kwa maana kwamba nchi inaweza isitawalike kabisa na huenda hata ikatawanyika kabisa vipande vipande. Kuna siri nzito sana katika hili kundi ambalo tuseme mtu wa kawaida tu mtaani Akipata tu siri tano kwenye hili group, anaweza akajifia tu mwenyewe mtaani. Of course kila mwanadamu ana siri zake. Kuna siri ambazo wewe umewashirikisha watu 20 ambao unawaamini na huoni tatizo watu 20 kufahamu hiyo siri au hizo siri. Lakini kuna siri ambazo ni wewe na mtu mmoja tu mna hiyo siri na hamkubali kabisa mtu mwingine watatu aifahamu. Lakini pia kuna siri ambayo ni wewe mwenyewe maisha yako yote utakaa na hiyo siri mpaka ufe nayo kaburi, na ikitokea hiyo siri imevuja, unaweza ukachukua kamba ukaenda kujinyonga. Kwa hiyo kwenye mifumo ya serikali hasa Marekani ndo kuna vitu kama hivyo, kuna top secret, kuna secret za kawaida na kuna confidential. Ingawa nimekuambia kwamba magroup katika hizi clearance ni mengi, ni mengi, ni mengi sana sana sana. Watu wanaofanya kazi kwenye idara nyeti hasa zinazogusa usalama, kwa mfano CIA, FBI, NSA, wafanyakazi wanapewa hizo clearance, lakini kulingana na aina ya majukumu alionayo ndo yanaamua apewe clearance ya daraja gani. Fikiri kwa mfano mtu anayefanya kazi pale kwenye jengo la Pentagon. Pentagon ndio jengo ambalo lina organize masuala yote ya ulinzi na usalama wa taifa la Marekani. Ni jengo muhimu sana, lakini mtu anayefanya kazi hapa, kwa mfano ofisi anayofanya kazi iko ghorofa namba 1 pale chini. Mtu anayefanya kazi hapa anaweza akawa na clearance ambayo haimruhusu kupanda ghorofa ya pili. Kwa clearance aliona, ana clearance sawa, security clearance, lakini security clearance alionayo hairuhusu yeye kupanda ghorofa ya pili kwa sababu huko kuna information ambazo yeye haruhusiwi kuzipata. Lakini pia na mtu anayefanya kazi ghorofa ya pili naye hivyo hivyo ana clearance ambayo haimruhusu apande ghorofa ya tatu. Na kule ghorofa ya tatu kuna watu ambao ni top clearance, ni kwa maana kwamba ni wale ambao watu wana sensitive information, highly sensitive information, siri kubwa kabisa, ingawa na mwenyewe haruhusiwi. Kuna baadhi ya vyumba pia haruhusiwi. Ile kwamba wewe una top clearance haimaanishi kwamba siri zote basi una uwezo una haki ya kuzipata. Kuna baadhi ya maeneo huruhusiwi kwenda, kuna baadhi ya information au siri ambazo huruhusiwi kuzipata. Sasa turudi pale White House. Pale White House kama nilivyokuambia, lile group la watoto wanaofanya kazi, maafisa wanaofanya kazi pale Ikulu wana hilo jina linaloitwa Yankee White. Sasa kwenye hili group la Yankee White nimekuambia kwamba limegawanyika katika makundi matatu, lakini kuna lile group la kwanza kabisa ambalo linafanya kazi na rais bega kwa bega. Hawa wana ile clearance ambayo ni top lazima, na wamepatikana kwa kufanyiwa uchunguzi huu ambao nimesema single scope background investigation. Ni lazima mtu kwa kweli afanyiwe uchunguzi wa ndani sana ambao utamprove vya kutosha sana. Hakuna mchezo sana kabisa katika masuala hayo. Sasa katika video hii ngoja nikutajie wale maafisa ambao huwa wanafanya kazi na rais pamoja na makamu wa rais bega kwa bega na wanaonana uso kwa uso mara kwa mara. Majukumu walionayo yanawalazimisha au yanawafanya au yanawapa hiyo privilege ya kufanya kazi na rais mara kwa mara wanaonana.
Kwanza kuna House Military Office WHMO, alafu kuna Director Airlift Operations Office, alafu kuna Director Presidential Contingency Programs Office, alafu kuna Director Special Programs Office, alafu kuna National Security Advisor, alafu kuna Military Aides to the President and Vice President, alafu kuna Director White House Medical Unit, alafu kuna Chief US Army Transportation Agency White House, alafu kuna Food Service Coordinator of the White House Staff Mess, alafu kuna Commander and Deputy Commander White House Communications Agency, alafu kuna Presidential Pilot and Deputy Presidential Pilot, alafu kuna Commanding Officer and Executive Officer Marine Helicopter Squadron 1, alafu kuna Commanding Officer and Executive Officer Naval Support Facility Thurmont MD Camp David.
Yes, pamoja na kwamba nimekupa hii listi ya hawa Yankee White, yani maafisa wanaofanya kazi ndani ya ikulu ya Marekani, haimaanishi kwamba hawa maafisa ndio hao pekee wanaopewa au wanaostahili kupewa hizi security clearance za TS-SCI, hii top secret. Hapana, kuna watu wanaofanya kazi kwenye mazingira nyeti, kwenye majukumu nyeti sana ndani ya Marekani ambao wana hizi security clearance za daraja la juu kabisa. Kwa mfano watu wanaofanya kazi kwenye counter intelligence, counter terrorism, kuna watu ambao ni mafundi wa ma programs mbalimbali ambayo yamebeba data nyingi sana na zenye siri kubwa za kitaifa. Hawa huwa wanapewa security clearance ya daraja la juu, yaani TS-SCI. Watu ambao wana security clearance daraja la kwanza, hii top secret, yani TS-SCI, huwa wanatakiwa kurenew leseni zao kila baada ya miaka 5. Yes, utagundua kwamba wale wa kwanza confidential wanatakiwa watumie kila baada ya miaka 15 wana renew, hawa secret wana renew kila baada ya miaka 10, na hawa top secret wana renew kila baada ya miaka 5. Kumbuka ninaposema kurenew manake wanatakiwa kuchunguzwa tena upya ili wahakikishwe kwamba wapo sawa au ndo wameshaanza kubwabwaja huko mtaani. Yes, lakini kingine ni kuambia kwamba haimaanishi kwamba kuwa rais wa Marekani basi kila siri anaambiwa kwa vile amekuwa rais au makamu wa Marekani. Kuna siri nyingine ambazo maafisa wanaruhusiwa kabisa kisheria kutokumwambia kwa sababu wanajua wakimwambia hizi siri zinaweza zikamvuruga katika kufanya ama kutekeleza majukumu yake. Ingawa huko baadaye akija kuuliza, akija kujua kwamba hiki kitu kilifanyika, hii siri ilikuwa hivi na hivi, akihoji wale wahusika pia wamefundishwa namna ya kumjibu rais.